Jina langu ni Ambwene Steven Kajula, ni mwenyekiti wa SMAUJATA katika mkoa huu wa Singida. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum chini ya Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima, katika kutoka tarehe 2 mpaka tarehe 15 tuna maadhimisho na shamra shamra ya Juma la Familia ambayo kilele chake kitakuwa ni tarehe 15. Kwa hiyo kauli mbiu ya hili Juma la Familia au hii kilele cha siku ya familia duniani ni kwamba tunatakiwa kukubali tofauti zetu kwenye familia ili kuimarisha malezi ya watoto. Malezi ya watoto ni jambo la muhimu sana. Kama tutawalea watoto wetu vizuri, ina maana tutakuwa na kizazi bora cha kesho. Ina maana tutakuwa na maendeleo. Ina maana tutakuwa na mafanikio. Malezi ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tukubali tofauti zetu, tusione ya kwamba hizi tofauti ndio zinazoweza kutuachanisha. Hapana, tuzione tofauti ni namna ya changamoto tu ndogo ndogo ambazo tukizifanyia kazi zinaweza zikatuweka karibu zaidi kama wanafamilia, ili tuimarishe sasa hawa watoto wetu na kizazi kijacho kiweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo katika huu mkoa wa Singida tumepanga ya kwamba sisi SMAUJATA tutaungana moja kwa moja na serikali kuweza kuadhimisha hii siku ya familia. Kwa hiyo tutakuwa na maadhimisho katika ngazi ya kila wilaya, lakini katika ngazi ya mkoa pia tutakuwa na maadhimisho. Kwa hiyo tutataarifiana ratiba itakapotoka rasmi, ili sasa watu waweze kwenda kwa umoja wetu, watu wote, Wanasingida wote, hili ni jambo letu. Twende tukasikilize jinsi gani ambavyo sisi kama familia tunaweza kuishi na kukubali na kuimarisha malezi ya watoto katika jamii zetu. Na ndani ya mkoa wetu huu wa Singida tunataka tuadhimishe kweli kweli, kwa sababu sisi tunazo familia ndani ya mkoa wetu. Na kwa hiyo, kwa sababu ni wiki ya familia, kila mmoja katika jamii anaguswa na hii wiki. Kwa hiyo tunasema ya kwamba wote tunakaribishwa, kutakuwa na elimu mbalimbali ambazo zinatolewa maeneo mbalimbali. Tunawasihi sana msiweze kutuacha, mje muweze kusikiliza jumbe mbalimbali ambazo zinatolewa katika mkoa wetu. Lakini si hivyo tu, yapo mambo mbalimbali ambayo sisi kama familia tunatakiwa kuyajua na kuyafanya. Kitu kikubwa cha kwanza, sisi wanafamilia tunatakiwa kuonyesha upendo kwetu sisi kwa sisi, lakini kuheshimiana na kujaliana, lakini vile vile kuvumiliana katika changamoto mbalimbali zinazotokea ndani ya familia. Na tufahamu ya kwamba familia ni sehemu salama sana. Hivyo kwa sababu familia ni sehemu salama, tunatakiwa wote tuendelee kuishi ndani ya familia. Zipo changamoto ambazo tunazipata za watoto wa mitaani, watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, wale ambao wamekimbia katika familia zao na wanaishi mtaani. Hawa watoto ni kwa sababu tu ukichunguza kwa namna moja au nyingine unakuta ni sababu ya familia imekuwa na changamoto fulani ndogo ndogo, na mtoto anaona sehemu salama labda aende duniani. Lakini kwenda duniani haisaidii chochote, inaongeza changamoto kwa sababu watoto hawa mara nyingi mwisho wa siku wanajikuta wanajiingiza katika biashara mbovu, lakini vile vile wanatumika na makundi machafu, lakini vile vile wanakosa utu wao, lakini wanakatiliwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo sisi kama SMAUJATA, kwa sababu jukumu letu kubwa ni kupinga ukatili, lakini vile vile kuleta maendeleo, na mara nyingi hawa watoto unakuta hawaendi hata shule. Kwa hiyo mtoto asiyeenda shule lazima hatapata maendeleo. Lakini tunajua ya kwamba serikali imeweka elimu iwe bure kwa watoto hawa wadogo. Kwa hiyo sisi kama wanafamilia tuhakikishe ya kwamba tunalinda familia zetu, lakini vile vile tunafikiri kuleta maendeleo ndani ya familia zetu, kujishughulisha na shughuli za kiuchumi ili tuweze kufika mbali katika familia zetu. Kwa hiyo huu ni wakati wa sisi wote kwa pamoja tujiunge na tuungane tuweze Kuwa na familia bora na tudumu ndani ya familia.